Leo mashinani tuweze kuangazia maoni yako kwa Wakenya wayapate na misimamo yao. Naam, tutaelekea moja kwa moja hadi Kilifi ambapo mbio za kuwania nafasi ya spika katika bunge la kaunti ya Kilifi zinaendelea kupamba moto. Tayari baadhi ya wagombea nafasi hiyo wanalalamika kwamba aliyekuwa spika wa bunge hilo katika muhula uliopita Jimmy Kahindi anazuia hatua ya wengine kuwania nafasi hiyo, ili hali hajatimiza mahitaji yanayohitajika kuwa spika wa bunge hilo.
Katiba yetu ya Kenya ukichanganya na ile sheria ya serikali za kaunti inasema kwamba kwa wewe kuweza kusimama kama spika ni lazima uwe na qualifications zile za MCA, na baadhi ya qualifications za MCA ni uwe ni mpigaji kura katika Jamhuri ya Kenya, na imebainika wazi kwamba spika huyu sio mpigaji kura katika taifa la Kenya, kwa sababu search ambazo tumefanya kupitia kwa IEBC inaonyesha kwamba hana records zozote ndani ya IEBC. Kwa hivyo ukweli wa mambo ni kwamba hapigi kura. Ndiyo maana hii certificate ambayo imekuwa ikihitajika hajaileta, na leo tunayo habari kwamba clerk amesema certificate hii ilikuja mapema kabisa, lakini tukiangalia statement ambayo mmepewa nyinyi kama waandishi wa habari inasema opinion on late submission of IEBC certificate. Sasa kama orally amewaambia kwamba ililetwa saa 4 kama vile inahitajika, maana ya hii late vile mimi ninaelewa inakuwa ni kitu gani sasa?
Jambazi, any criminal tutampeleka prison, na Jimmy Kahindi hatakuwa katika ballot, whether Mkare Jeffa the clerk apende asipende, yeye na kateli yake hawataweza, kwa sababu mwananchi amesema na ameamua, na Jimmy si mpigaji kura, period. Kama yeye anataka kukuwa MCA, aenda akuwe registered voter, asimame MCA Mariakani Ward. Kama anataka kukuwa speaker, aende kuwa registered voter Mariakani Ward, akuja tafuta speaker. Njia ya mikato na wizi na kila kitu ambayo wanagombania hapa ni nyumba hii. Hiyo nyumba hapo nyuma ndo wanapigania, kwa sababu iko mambo wamefanya.